Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Wakwetu TV.
Niwaombe, kama tunakubaliana huo uji kila mtu kwa hiari yake atoe shilingi 3,000 kwa mwezi. Wengine wapo wanatoa, wako vizuri tu, hawana shida. Lakini swala kusema kila siku namwita eti njoo, kwa nini hujatoa? Nafundisha saa ngapi jamani? Saa ngapi nafundisha kila siku mzazi njoo eti kwa nini hujatoa? Yaani hapa tukubaliane kwa hiari. Wanasema hii michango ni kwa hiari. Utoe mtoto wako apate kukaa shuleni hapa kwa amani. Sasa tumekaa muda mrefu tunazungumza hayo. Kwanza nitumie nafasi kuwaomba wazazi wa darasa la 4 na la 7 wa 2024, baada ya hiki kikao msiondoke.
Kwa watoto wao, ambayo imesaidia watoto wanapokuwa shuleni wakuwa wameshiba, wanakuwa hawana mawazo mengine, hawana njaa, wanazingatia masomo. Na ni nafasi ya kuwaomba wazazi ili swala la lishe wangelitilia mkazo ili waweze kutoa michango inayostahili kwa wakati unaostahili, ili watoto wote wapate lishe. Kwa kweli mtoto akawa ameshiba, mtoto anakuwa anazingatia masomo.
Msingi wa utengenezaji wa lishe mashuleni. Yaani hicho ni kitu ambacho cha muhimu sana, ambao wanafunzi wa darasa la mitihani wakiwa wanapata lishe shuleni na madarasa mengine, basi tutakuwa nafanya wanafunzi wanakuwa wanafanya vizuri sana katika mitihani yao, kwa sababu wanakuwa wanafunzi wanashiba. Wakishashiba nadhani wanakuwa hawana stress nyingine yoyote ile pale zidi ya kufanya nini, kufikiria masomo yao katika shule. Hiyo ndio jitihada naipongeza sana, napongeza sana ushirikiano ambao ulitokea kati ya wazazi wa shule ya msingi Ifakara, na mimi naomba kabisa wazazi wa shule ya msingi Ifakara waendelee kuwapa ushirikiano wa walimu wa kutosha, ili walimu wasichoke kutimiza majukumu yao ya kufundisha watoto wao, hasa ule muda wa ziada.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Wakwetu TV.